Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku ya wanawake duniani, na hapa nyumbani Tanzania tumeadhimisha, lakini kuna kitu nataka nikiseme. Miaka kama 4-5 nilialikwa na taasisi moja ya kina mama Mlimani City, nikazungumze historia ya kina mama wa Tanzania. Basi nimeingia katika ukumbi, nimekuta ukumbi umepambwa vizuri kabisa na picha za kina mama wengi mashuhuri ambao kwa hakika wengi wanawajua. Natizama picha zile, sioni picha ya Tatu Binti Mzee, sioni picha ya Bi Mwamtoro Binti Chuma, sioni picha ya Halima Selengia, sioni picha ya Bi Halima Hamisi, sioni picha ya Mama Binti Maalim, sioni picha ya Zarula binti Abdurrahmani, sioni picha ya Bi Aza, sioni picha ya Bi Sharifa binti Mzee, sioni picha. Nikasema hivi, hii historia gani? Hawa wanawake wanaoadhimishwa hapa leo, hawa kina mama gani hawa? Nini mchango wao katika nchi? Basi ikanisikitisha sana. Nataka hapa kidogo nikuhadithieni kisa cha mama mmoja, Bi Mwamtoro Binti Chuma, ambaye ni mama yake Sheikh Haidar Mwinyimvua. Labda nianze na mwanaye Sheikh Haidar Mwinyimvua. Wao walikuwa na tawi kubwa sana lenye nguvu, inasemekana Tanganyika nzima. Kwanza ilianzia Kisutu, afu likahamia mtaa wa Mvita. Mama yake Bi Mwamtoro Binti Chuma, nyumba yake ilikuwa imepakana ua na ofisi ya TANU ile ya zamani ambayo iliandikwa, ilikuwa ofisi ya taa ikaandikwa hapa ndipo palipozaliwa chama cha TANU. Bi Mwamtoro yeye mahali popote hutomuona, na nadhani kwa wengi wanaonitizama hii itakuwa ndo mara yao wa kwanza labda kusikia jina hili. TANU walikuwa na mikutano ya ndani na mwalimu mwenyewe alikuwa anakuja kuzungumza. Basi Bi Mwamtoro Binti Chuma, kwa kuwa nyumba yake ilikuwa imepakana ua na ofisi ya TANU, kwa sababu ofisi ya TANU ilikuwa na ua, lakini ulikuwa hautoshi wanachama wote kwa kabla ndani kufanya mikutano ya ndani. Basi alikuwa anavunja ule ua wake, na siku zile ua mipaka yenyewe ilikuwa ni makuti tu. Anavunja, anaunganisha ua wake na anaunganisha ua wa ofisi ya TANU. Wanawake wanakaa nyuma, ambayo ndio ilikuwa ua wake sasa, na wanaume wanakaa mbele. Mwalimu Nyerere anasimama pale, anazungumza na wanatano. Hapo nakuwa pengine kwa mikakati, nini tufanye, tuna mkutano mkubwa, mambo mengi tu. Sasa wallahi ajabu sana Mwenyezi Mungu. Kama si picha ambayo ilipigwa kwenye uchaguzi wa mwaka 1970, uchaguzi wa rais, ambayo ilipigwa na gazeti la nadhani kwa Tanga Standard wakati ule, tusingepata picha ya Bi Mwamtoro Binti Chuma. Picha hii inamuonyesha Bi Mwamtoro Binti Chuma anapiga kura uchaguzi wa rais wa mwaka 1970. Na unaweza mwenyewe ukajiuliza, Bi Mwamtoro atampigia nani kura kama si Mwalimu Julius Kambarage Nyerere?
Mtu ambaye wakati wa kupigania uhuru katika miaka 50 alikuwa akivunja ua wa nyumba yake ili Mwalimu ajazungumze na wanatano katika uwanja wake. Sasa sawa, na tusherekee siku za wanawake, lakini kwa nini hatufanyi juhudi ya kuwajua wanawake wa Tanganyika waliopigania uhuru wa nchi? Yuko Biti Saleh, mtaa wa Jaribu, mtaa ambao mimi nakaa. Huyu mama ni marehemu sasa hivi, na yeye alikuwa mke wa Ali Mshamo. Alikuwa na tawi kubwa sana la TANU, nadhani anaweza kuwa namba 2 katika Tanganyika, ambalo Mwalimu alikuwa akija pale kwa shughuli nyingi, na tushamzungumza sana Ali Mshamo. Nani anamjua Biti Saleh? Biti Saleh alikuwa akishinda nyumbani kwake na Mama Maria, kwa sababu Ali Mshamo alikuwa amemfungulia Mama Maria duka la mafuta ya taa, na Mama Maria alikuwa akija pale katika miaka 50 kwenye duka lake anafanya biashara pale, na akikaa na kufuma sweta hizi ambazo alikuwa anauza. Wakati huo ulikuwa hali ngumu ya TANU, kila mtu anakwenda mbio kuweza kufanya ili chama kiende mbele. Sasa haya ni mambo ya kusikitisha, lazima wahusika wasimame waangalie hizi historia na wazihifadhi. Tutakaa hivi mpaka lini sisi hatuna historia ambayo inayoeleweka? Nchi gani ambayo haina mashujaa? Ni nchi gani ambayo haina mashujaa? Sasa nataka nimalize kusema kitu kimoja. Marehemu Rashidi Mfaume Kawawa aliwaambia watoto wa Bi Chuma, wa Bi Mwamtoro Bi Chuma, aliwaambia ikiwa nyumba hii iko siku nyinyi mtataka kuiuza, basi tufikirieni sisi kwanza tuinunue, kwa sababu harakati za uhuru wa nchi hii na chama cha TANU kina historia kubwa sana hii nyumba yenu, na nyumba hii mpaka leo ipo pembeni ya ofisi ya CCM. Ofisi ya CCM, jumba kubwa la fahari. Tizama nyumba ya Bi Mwamtoro Binti Chuma, utaona imechoka, iko pembeni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.